الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa leo ni usiku wa kuamkia tarehe 24 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1445, tukianza na kitabu chetu Adabu al-Mashi ila Salah للشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Adabu ya yule mwenye kwenda katika swala, kitabu cha Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Alizaliwa mwaka 1115 na kufariki mwaka 1206 Hijria. Tutumia sharh ya Sheikh Al-Allama Abdul Muhsin Muhammad Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala, ambao mazala hayyan, bado yuko hai. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie afya na amhitimishe katika khairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu adabi al-mashi ila salah, mlango wenye kuzungumzia adabu ya mwenye kwenda katika sala. Yaqulu Sheikh Al-Mujaddid rahimahullah, yusannu al-khuruju ilayha mutatahhira bi khushu'in, imewekwa sunna kwenda katika sala hali ya kuwa na tahara, hali ya kuwa na unyenyekevu. Ukurasa wa 7. Yusannu al-khuruju ilayha mutatahiran bi khushu'in, yapendekezwa au ni sunna kutoka kuelekea katika sala hali ya kuwa na tahara na vile vile kuwa na khushu', liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, idha tawadda ahadukum, pindi atakapotawadha mmoja wenu, fa ahsana wudhuahu, akafanya uzuri udhu wake. Kufanya uzuri udhu ni kutawadha kama vile anavyotaka Allah na Mtume. Thumma kharaja abidan ila almasjid, kisha akatoka akawa anakusudia msikiti. Anatoka nyumbani kwake hali ya kuwa ametawadha udhu kamili wa kisheria, kisha akakusudia kutoka kuelekea msikitini. Fala yushabbikanna baina asabi'ihi fa innahu fi salah, basi asiye ni mwenye kuambatanisha baina ya vidole vyake, kwa sababu yeye yuko katika sala. Hata kama hajaingia katika sala, muda wa kuwa ametoka, asitoke amefanya hivi. Hii imekatazwa. Lakini makatazo makubwa zaidi yanakuwa ndani ya swala. Ukiingia msikitini, za msikitini hii fanya hivi. Hii ni jambo ambalo watu wengi wamelizoelea, lakini ikiwa watoka kwenda katika kuswali au uko msikitini pale wasubiri swala, basi hairuhusi mtu kufanya hivi. Tashbik baina al-asabi. Tumeelewana? Haya ni maneno ya Sheikh Al-Mujaddid rahimahullah. يقول الشارح الشيخ عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى أسمى من آداب الخروج إلى الصلاة, katika miongoni mwa adabu ya mtu kutoka kwenda msikitini, an yatatahhara fi baitihi, ni mtu ajitahirishe nyumbani kwake. Katika adabu ya mtu kuja msikitini, basi anapaswa kujitahirisha nyumbani, yani atawadhi nyumbani. Sisi tunakuja tawadha huku msikitini, msikitini labda ni dharura, unatokea kitu dharura, labda umekula maharagwe pojo nyingi, haya dharura hiyo. Lakini hivi hivi tu tumezoea tu miaka nenda miaka rudi, wewe tawadha tu msikitini, la, usifanye hivyo.
Thumma yakhruju ila sala, kisha akawa anatoka kuelekea msikitini au kuelekea kwa sala. Thumma yakhruju ila sala, kisha anatoka kuelekea katika sala, bi khushu'in, atakana awe na khushui, wa dhullin lillah, na awe na unyenyekevu, yani awe na unyenyekevu, awe na khushui na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si anatoka huko na kibri, si anatoka huko na maringo, sifanye hivyo, atoke kwa khushui, kwa unyenyekevu lillahi subhanahu wa ta'ala. Fala yakunu ghafila au lahiya au mutashaghila bi umurin ukhra, asiwe ni mwenye kuwa na, asiwe ni mwenye kughafilika, asiwe vile anavyoona msikitini anakuwa ni mtu anaghafilika, au lahiyan, au anafanya upuuzi, ona kayo fanya upuuzi, au mutashaghilan bi umurin ukhra, au kujishughulisha na jambo lingine. Huenda kwa swala wapiga stori za mipira nini na nini, ona aliwataka siasa. Ghaira ma dhahab ilayhi, isiyokuwa lile analokwendea nalo. Wa huwa fi sala, anahesabika yuko katika sala. Saili kutoka nyumbani kwake tu anahesabika yuko katika sala. Sasa lazima akizungumza mambo yawe ni mambo ambayo yanafungamana na swala, au labda tuseme anakuwa na mwenzake wanazungumza mambo yanafungamana na dini. Msikia shekhe fulani alizungumza masala fulani kadha nini nini masala kadha, lakini watu wanakwenda wanazungumza porojo. Ona, hii ni hatari. Walhadithu bilafdhin qarib, na hadithi ina tamko la karibu, min hadha fi musnad al-Imam Ahmad, na katika musnad Imam Ahmad, wa isnaduhu fihi dha'f, na isnadi yake asema ndani yake ina udhaifu, walahu turuqun, na ina njia nyingi, yartaqi biha ila al-hasan, yani inapanda juu kwenda katika hasan. Hiyo ndio wanasema wanachuoni wa hadithi kuwa ikiwa hadithi ni dhaif, lakini si dhaif sana, zikija katika njia nyingi yapanda juu, tunasikia hasan li ghairihi, kwa sababu hasan li ghairi asili yake ni dhaif, dhaifu yasir, ila ta'adad turuq yartaqi, inapanda juu. Naam. Saini la kwanza, mtu akienda msikitini anatakikaniwa kabla hajafika msikitini awe amejitahirisha nyumbani kwake, anatoka kwa khushui, atawadhi vizuri. Qala wa maana qawlihi, na maana kauli yake, fi salah, katika sala, ay annahu fi hukmi almusalli, yuko katika hukmu yule mwenye kusali. Fala yakunu lahiyan, asiwe ni mwenye kufanya upuuzi, wala abitha, wala asiwe ni mwenye kufanya mchezo. Watajannubu tashbik baina al-asabi, na vile vile ajiike mbali na kuambatanisha baina ya vidole vyake. Yakunu nahyu anhu akad idha kana fi salah, inakuwa makatazo yanakuwa yanakokoteza zaidi itakapokuwa katika ndani ya swala. Ndani ya swala inakuwa makosa ni makubwa zaidi akiwa ndani ya msikiti pale, au ndani ya swala ni makosa zaidi. Hii kuwa nje ya msikiti ni makosa, ndani ya swala ndiyo makosa zaidi. Tumeelewana? Sasa tuzifanyie kazi. Kabla hujakuja nyumbani, unajitahirisha nyumbani, unatawadha, unakuja kwa utulivu.
Qauluhu, neno lake musannif rahimahullah, kisha akaendelea akasema wa an yaqula idha kharaja min baitihi, na aseme wakati atakapotoka nyumbani kwake, walau li ghairi salah, na lau kwa isiyo kwa swala, na lau kwa isiyo kwa swala. Wa an yaqula, na aseme idha kharaja min baitihi, atakapotoka nyumbani kwake, walau li ghairi sala, na lau kwa isiyo kwa swala, yani akitoka kwa shughuli nyingine, hata kama sio kwa swala. Bismillah, aseme bismillah, amantu billah, nimemwamini Allah, i'tasamtu billah, nataka Allah hanikinge kwangu mimi, tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala haula wala quwwata illa billah, yani wala siwezi kufanya mema wala siwezi kuacha maovu isipokuwa ni Allah, kutaka msaada wa Allah. Huwezi ukawafikisha kufanya mema na kuacha maovu isipokuwa mpaka Allah kusaidie. Ndio la haula wala quwwata illa billah. Kisha Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika an adhilla, e Mola wangu mimi nataka hifadha kwako wewe kupotea, au udhalla, au kupotezwa, wewe ukapotea ama ukapotezwa, au azilla au uzalla, au kuteleza au kutelezeshwa, au azlima au uzlama, au kudhulumu au kudhulumiwa, au ajhala au yujhala alayya, au yani kutojua au kufanywa mjinga. Eleka dua muhimu sana. Ima wewe wafanye watu wajinga ama wewe ufanywe mjinga. Ima udhulumu watu au udhulumiwe, upoteze watu au upoteze wewe, utelezeshe watu ama wewe ndio utelezeshwe. Eleka hizi dua kutosoma ndio matatizo, watapeliwa tu. Waanza kulia walisoma nini sasa? Nani kutuma usome dua? Yaqulu Sheikh hafidhahullah, Sheikh Abdul Muhsin asema almaana annahu yad'u bihadha ad-du'a idha kharaja min baytihi mutlaqa, maana yake aombe kwa dua hii atakapotoka nyumbani kwake mutlaka, kwa kuachilia. Hapa amesema mutlaka, hakufanya taqyid, hakusema muqayyada. Sasa muqayyada tunasema kama ni swala, lakini mutlaka ameachilia. Sawaun kana lisalati au ghairiha, sawaun kana lisalatin au ghairiha, sawa ni kwa ajili ya swala ama isiyo kwa swala. Wewe umetoka na shughuli zako, na kibaruani, sio enda wapi, za boli, soma dua hii. Sema boli hivi, soma muda wako umetoka nyumbani. Msinda si viazi hapa, si kwa mtonyiri, si kwa manani huko kwa mtonyiri, soma usitoka. Hata kama ni hatua, kama pale Rashid pale la dukani ni hatua pale, si ni hatua, si hatua ndefu, pale pale tu ushafika, lakini soma. Inawezekana kapita mtu pale pale akakudanganya akakutapili pesa, haya ukaanza kulia hapo hapo, hujafika dukani. Ndio hivyo. Mimi nina shida, si nini nini, kumbe ana shida yote. Kachukua pesa zako na mtu mkate mzima hapo, haya rudi nyumbani, ndio tandiko nyumbani kwa tandiko na ngongo.
Wa fi sunan at-Tirmidhi, na katika sunan at-Tirmidhi, anna Anas radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema, man qala, yani idha kharaja min baitihi, atakaposema akikusudia atakapotoka nyumbani kwake, bismillah, kusema hii bismillah, jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah, la haula wala quwwata illa billah. Akitoka nyumbani kwake akasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Yuqalu lahu, atasema kuambiwa huyu bwana, hufita, umetoshelezwa wewe, wa uqita, na umekingwa, watanaha anhu shaitan, na shaitani amekuwa mbali na wewe, shaitani amekuwa mbali. Hii dua tusoma kwa maslahi yetu, maslahi yetu tunahitaji sisi kukingwa mambo mlio mabaya mengi sana. Leo katika athari zilipelekea watoto kuingia na majini, kuchizika, ni hizi dua watu wasomi. Waqala at-Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi akasema hadha hadithun hasan sahih gharib. Wa Ummi Salamata radiyallahu ta'ala anha, na huu ni mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min baytihi qala. Ummi Salama radiyallahu ta'ala anha asema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam atakapotoka nyumbani kwake husema bismillah tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Allah nategemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna na'udhu bika min an nazilla au nadhilla au nadhlima au najhala au yujhala alaina. Ee Mola wangu, mimi nataka hifadha kwako wewe kutelezeshwa au kupotea au kudhulumu au kufanya watu wajinga au wewe kufanya ujinga. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imetoka Imam Tirmidhi. Wa qala hadha hadithun hasan sahih, hadithi ni hasan sahih. Wa rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak, Imam Hakim akipokea fi Mustadrak yake, wa sahahahu, akaisahihisha, wafaqahu adh-Dhahabi, na Imam adh-Dhahabi akaiafiki hadithi hii. Wa qala al-Hakim aqibahu, al-Hakim akasema baada kuitaja hadithi hii asema warubama tawahama mutawahhim anna ash-Sha'biyya lam yasma min Ummi Salama. Asema huenda akadhania mwenye kudhania kwa hu Sha'bi huyu hakumsikia Ummu Salama, walaysa kadhalik, na si hivyo. Al-Imam Sha'bi ni katika tabi'in, tabi'in ni wanafunzi wa masahaba. Si hivyo, mtu asema aweza kadhania mwenye kudhania kwa huyu Sha'bi hakumsikia Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, walaysa kadhalika, mambo hayako hivyo. Fa innahu dakhala ala Aisha wa Ummi Salama jamia, asema kwa sababu huyu Sha'bi aliingia kwa nana Aisha na Ummi Salama wote. Thumma akthar riwayata anhuma jamia, kisha zimekithiri mapokezi mengi kwa hawa wawili. Saa al-Imam Sha'bi rahimahullah ta'ala amepokea kwa wote kwa hawa mazetu wawili Aisha na Ummi Salama radiyallahu ta'ala anhuma. Nani meleka Mzee Sheikh Abadi hafidhahu ta'ala anabobea sana katika masuala ya hadithi. Wanachuoni wa hadithi. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala alipoulizwa Madina katika maulama wa hadithi akamtaja Sheikh Abdul Muhsin hafidhahullah ta'ala. Ni mzee ambaye ana jitihada kubwa sana. Wazee wengi watakana wasome historia yake. Wazee wetu kwenda kuangalia habari, kwenda kusikiza sijui nini. Mzee ana sahihi ni mkubwa wa Sheikh Rabi. Ala, Sheikh Rabi ni mkubwa, Sheikh Abad ni mdogo. Lakini Sheikh Abad amemfundisha Sheikh Rabi. Sahihi kama sikukosea akaribia 90. Kwa sababu Sheikh Rabi ana 90 na kitu.
95 hivi, na yule na Sheikh Abbad akaribia 90. Kama Sheikh Abbad na Sheikh Abdul Rabia na 95, Sheikh Abbad na kama 93 au 92. Ni ugonjwa sahihi, ni mgonjwa sahihi yuko nyumbani, lakini wakati tulipokwenda pale yupo ni kama miaka karibu 80, anafundisha msikiti wa Mtume kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa ndio anapumzika, afu ni siku ya Alhamisi kama sikukosea. Siku zote anafundisha baina al-maghrib wal isha, Sahih Muslim mpaka hadithi zote zaisha. Anaingia Bukhari, Nasai, Tirmidhi, Abi Daud, Ibn Majah, akimaliza na Bulughul Maram. Msimu wa haji anaenda haji. Yafikiri ni mchezo. Na ni kipofu, haoni sahihi. Yule mwanafunzi wake Sheikh Rushaidani yule anamsomea, Sheikh anasikiza, alafu anaanza kumwaga vitu kama wa Tanzania. Haoni. Masala kimtatiza kidogo, ambebu angalia Al-Hafidh asema nini katika takrib katika rijal, ama Sheikh Muhammad Ali Adam rahimahullah pia taala. Hivi ndio wazee watakana wa hivyo, walazimiana na misikiti, sio kulazimiana na habari. Si ndio wazee wetu? Kwa hivyo sisi, wewe ukiwa ushatoka mvi maana yake nini? Wakati wote uweze kuondoka. Sasa mvi bado ukutokea, bado hujielewi, wewe enda tu. Ni hatari. Ha? Sisemi kwa nashambulia mtu, ni wazee wengi. Sasa kila mzee namwekea kiatu achague size yake hapo. Kwa mguu wake ni mdogo nitamtafutia kingine. Lakini wazee atakana wabadilike. Siku moja kabla siendelea, Imam Hassan al-Basri rahimahullah ta'ala, alikuja bwana mmoja kwake, akamwambia nipatie mawaidha. Akamuuliza Imam Hassan al-Basri, una miaka mingapi? Akasema mimi na miaka 70. Mtume akamwambia, Mtume alayhi salatu wassalam amesema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, yani umri wa umma huu, umma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni baina ya miaka 70 na 60. 60 na 70 ni wachache wenye kuvuka hapo. Sasa akamwambia ushavuka wewe sasa. Sasa wakati wote wewe waweza kufariki. Yule bwana akawa na uzembe sana. Yani alikuwa amefanya uzembe huko nyuma, amefanya maovu. Sasa kama mimi nimefanya maovu itakuwaje ikiwa mambo ni haya? Akamwambia teke, yani fanya wema kwa huu muda Allah aliyokupa. Huu muda uko nao sasa, fanya wema, Allah atakusamehe ule muda uliotangulia. Naeleka. Sasa mtu ikiwa hali ndio hiyo, ushaanza kuona udhaifu nini na nini kadha, mtu rudi kwa Allah kwa haraka. Yakulu musannif rahimahullah, aendelea Sheikh Al-Mujaddid rahimahullah ta'ala sema wa an yamshia ilayha bisakinatin wa waqar, aende kwa ajili hiyo sala kwa utulivu, ende kwa utulivu, asende mbio, ende kwa utulivu. Wa waqar, wa waqar ni asiwe ni mwenye kutupa macho, mara angalia mwanamke yule, mara si hivi, ona, mara pita na magari do V8 mapikipiki hivi, do mbona iko hivi? Hiyo aende kwa utulivu, wala asiwe anatupa macho huku na huku kuangalia vitu vya haramu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa idha samitumul iqama famshu wa alaykumus sakina, asema mtakapoisikia iqama ya sala nendeni taratibu hali ya kuwa mna utulivu. Fama adraktukum fasallu, yale mtakayopata basi salini. Wama fatakum faqdu, na yale mliyokosa kidhini, yani yalipeni. Sasa unaambiwa ukija msikitini njoo taratibu, sije mbio, wakimbizana nini wewe? Ile khushu ya kosekaniwa kwa sababu haja mbio. Ushahe mmempata imamu amerukuu na umerukuu naye tabia kama yule mbwa yule. Watanzania sema jibwa, si ndio hivyo? Ha?
Unaona hapo tatizo hili. Sasa hakuna adhkari. Sasa umeruku kwa hivyo. Sami Allahu hamdi hivyo hivyo. Wasujudi hivyo hivyo. Sasa ukiinuka raka nyingine pale ndio wana utulivu, wana sasa. Sasa zile ni adhkari unaleta. Sasa sheria inakwambia njoo taratibu. Na ikiwa ni mtu mzima ukianguka shauri zako utaumia. Naam. Katika nukta hii qala ash-sharih ash-Sheikh Abdul Muhsin hafidhahullah ta'ala sema min adabi al-mashi ila salah, miongoni mwa adabu ya kwenda katika sala, an yakuna mashyuhu ilaiha bisakinatin wa waqar, iwe kwenda katika sala mwendo wake huo ni mwendo wa taratibu wa utulivu wa waqar, na siangalie huku na huku. Wasakinatu at-ta'anni fi al-harakati, asema sakina ni mtu kuwa na upole katika haraka zake, viungo vyake vile. Wajtinabu al-abath, na vile vile ajieke mbali na upambo ya upuzi. Kila vile aende kwa taratibu na ajieke mbali na mambo ya upuzi na michezo michezo ile. Walwaqar fil hay'a, waqar ni katika hay'a, ghadh albasar, kama mtu kufumba macho yake, sio anavuka barabara funga macho. Ukiona mwanamke iko ovyo ovyo, sawa amejistiri ama nini, sio kumwangalia, oh, vipi yule kashauri yule, mbona unaangalia vile? Haifai kitu. Lakini unacheka bana, hata kama ni classmate wako bana, ya madam yule, muone basi ukamwangalia nini tena? Wa khafti saut, na sauti yako kuwa chini, sio watembee wazungumze. Kuna watu wazungumze na msikitini makelele, hasa walipata mtihani mipira, tamtengeneza ile, ngojea tu tampiga tano kavu ile, hatumpe sababu hata moja. Tusema kama ndio wewe kocha, kumbe una chochote. Wala wa adam iltifat, na vile vile kutoangalia huku na huku isipokuwa kwa dharura. Isipokuwa kwa dharura, labda umeona kama pikipiki yaje ndio hivi, lazima utasimama uangalie. Lakini tu watembea, kuna watu waangalia nini? Hujapata kandarasi ya kujenga majumba, mabarabara, wewe kazi yako nini? Wewe unaambiwa kwenda msikitini uende kwa utulivu. Allahumma labda kuwe na haja ya dharura, kwa sababu wakati wa salaf alikuwa akionekana mtu akiangalia huku na huku anatuhumiwa, hadithi hazichukuliwi. Ama onekana mtu yule barabarani tu, kule barabarani si makosa, lakini onekana la njugu tu, sunflower tu, kachiri tu, wala maisha kutoka tembea tu, wala si katika adabu. Si katika adabu mwanafunzi tuna ndizi kwanza kwa tupa. Sasa sauti ziwe chini, hiyo nini? Alwaqar. Walhadithu, na hadithi عن أبي هريرة رواه البخاري ومسلم. حديث أبي هريرة amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Wa huwa indahuma bilafdhi, na kwa wao imekuja katika tamko faatimmu, timizeni. Wa fi lafdhi limuslimin, na katika tamko la Muslim, salli ma adrakta, sali ile ambayo utakapoidiriki, sali kile ambacho utakachokidiriki. Waqdi ma sabakak, lipa ile itakayokutangulia. Hiyo ndio ibada. Shambio, ukipata mapema alhamdulillah, ikiwa umekosa pia lipa, sio kwa haraka. Wa huwa fi Musnad al-Imam Ahmad bilafdhin, imekuja katika Musnad Imam Ahmad kwa tamko faqdu, yani lipieni. Wa bihadha istadalla man qala, Sheikh Abbad asema, na kwa sababu hivi wakatoa dalili wenye kusema katika maulama, anna ma yaqdihi almasbuqu huwa awwalu salatihi. Asema wa bihadha istadalla man qala, kwa sababu hivi Wakatoa dalili yenye kusema katika ahli ilmi anna ma yaqdihi almasbuqu, wa yale anayolipa masbuq. Masbuq tulimzungumza ni yule ambaye amepitwa na rakaa. Huwa awwalu salatihi, ile ndio sala yake ya kwanza. Hii ni kauli ya baadhi yao. Sheikh wasahihu anna ma yaqdihi almasbuqu huwa akhiru salatihi, akasema ilikuwa sahihi kuwa ile ambayo anayolipa yule mwenye kutanguliwa ndiyo mwisho wa swala yake, na hilo sahihi. Vipi ile mwanzo wa swala yake? Si ni mwisho? Mtu ankosa baadhi ya rakaa alafu akilipa ile itakuwa mwanzo, itakuwa mwisho? Si ni mwisho? Sasa kuna baadhi ya ahli ilmi wanasema ndio mwanzo. Sheikh akasema sahihi, ile anayoilipa ndiyo mwisho wa swala yake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi sahihaini, katika sahihi mbili, wa fi ghairihima faatimmu, basi kamilisheni, timizeni. Walianna ma ata bihi almusalli awalan huwa awwalu salatihi, na kwa hakika anaofanya mwenye kusali mwanzo ndiyo mwanzo wa sala yake. Wama yati bihi akhiran huwa akhiru salatihi, na ile anayoleta ya mwisho ndiyo mwisho wa sala yake. Walianna takbirat al-ihram inama takunu fi awwal rak'ati al-ula, na hakika takbirat al-ihram inakuwa katika mwanzo katika rakaa ya kwanza. Wayumkinu raddu riwaya faqdu, asema inawezekana kuirudisha mapokezi hayo faqdu ila riwaya faatimmu, tukairudisha kwa nini? Kwa hii riwaya faatimmu, yani faqdu maana yake faatimmu. Lianna alqadaa kama yakunu litadaruki ma fata yakunu aidan litamami shay, asema kwa sababu kulipa kama inavyokuwa kuidiriki lile uliolikosa lilokupita, vile vile inakuwa kutimiza kitu, daeleka kutimiza kitu, walfaraghi minhu, na kukimaliza kile kitu. Kama qala Allahu azza wa jalla, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, ay atamma khalqahunna, tumetimiza kuumba. Allah subhanahu wa ta'ala katika ukubwa wake, Allah subhanahu wa ta'ala katika ukubwa wake ameumba mbingu saba kwa siku mbili pekee. Mbingu saba hizi zimeumbwa kwa siku mbili pekee. Yafahamika si? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, ay atamma khalqahunna. Na ardhi imeumbwa kwa siku nne. Hapo ni siku ngapi? Siku sita. Zamani ilikuwa hakuna kitu, ilikuwa Allah yuko peke yake. Kisha Allah akaumba kalamu, akaumba arshi, arshi ilitangulia, ikaja kalamu, ikaja maji, vitu vya kwanza hivi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiambia kalamu andika. Kalamu ikasema niandike nini? Akaambiwa andika yote atakayokuwa mpaka kiyama saa. Andika yote ambayo yatakayokuwa mpaka kiyama kusimama. Sasa kuketi sisi hapa kuanza kitabu hichi ishaandikwa kuwa itafika usiku wa kuamkia tarehe 1 ya Juni ambayo ni sawia na usiku wa kuamkia tarehe 24 ya Dhulqaada, wataanza kusoma kitabu hichi Adab Mashi ila Sala. Ishaandikwa mambo yako yote unayofanya, ulimwengu mzima yanayofanyika yote yashaandikwa katika moyo wako, sijui ni kila kitu kishaandikwa. Utakujua mara ngapi, sijui utakwenda chooni umwage vituko vyako mara ngapi, ishaandikwa kila kitu. Utaoa huoi, utakuwa na watoto wangapi, utasinzia mara ngapi, utachemua mara ngapi, majasho mara ngapi, kila kitu. Sisi wanadamu wadudu, hakuna jambo linalotokea duniani isipokuwa Allah analijua. Sasa baada ya kuumba mbingu siku mbili, Kisha ardhi akaomba kwa siku 4. Ikani siku ngapi? Siku 6. Allah alianza siku ya Jumapili kumalizia siku ya nini? Ijumaa. Kisha baada ya pale Allah ndo akawa yuko juu ya arshi yake. Waqala, na Allah azza wa jalla akasema katika sura al-Jumaa ya kwanza, katika sura Fussilat, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi ay furigha minha, itakapomalizika swala basi tawanyikeni katika ardhi. Sura al-Juma watu tawanyike katika ardhi. Waqala Sheikh hafidhahullah, wama jaa fil hadithi min an-nahi an al-isra'i inda sama'i al-iqama, na yale ambayo yaliyokuja katika hadithi makatazo ya kwenda mbio wakati wa kusikia iqama. Sasa tumekataza ikausikia iqama ukawa unakwenda mbio ajabu. Falianna dhalika yastad'i al-israa liidraki as-salah, kwa sababu hilo linataka haraka kwa kudiriki sala. Falianna dhalika yastad'i al-israa liidraki salah, yani mtu anataka jambo lile kwenda mbio ili aidiriki ile sala, lakini ni makosa. Wakajaa ma yadullu ala anna tarka al-isra yashmalu ma kana inda samai al-iqama wa ma qabla dhalik. Asema na imekuja yenye kufahamisha hiyo kuacha, yani kuacha kwenda mbio inakusanya ile inayokuwa wakati wa kusikia iqama au kabla yake. Sengine umesikia iqama pale ukaenda mbio, au kabla yake na msikiti pia kwenda mbio pia ni makosa. Utakujaona huko kuna faida nyingi tutazikosa. Sasa ukienda msikitini ni taratibu, usende mbio, na ukisikia iqama pia usije mbio. Fa fi sahih Bukhari wa Muslim an Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu marfu' bilafz idha ataytum as-salah, pindi mtakapoendea sala, alhadith. Kisha akaendelea Sheikh rahimahullah akasema musannif rahimahullah, wa an yuqariba baina khutwa, wa an yuqariba baina khutaya, au wa an yuqariba baina khutwa, akaribie baina zile hatua zake. Wa an yuqariba baina khutwa, akaribie baina nini zile hatua zake. Ona, naelewa sio hapo? Sasa hapo kukaribia baina khuta, yani baina hatua, kwa shawazi, si kwenda mbio, kwa sababu kwenda mbio zile hatua itakuwa ziko karibu, ziko karibu. Nini maana yake? Qala sharih hafidhahullah ta'ala, Sheikh Abdul Muhsin hafidhahullah ta'ala sema min adab al-mashi ila salah, katika adabu ya mtu mwenye kwenda katika sala, an yakuna fi mashihi ilaiha mu'tadila, awe katika kwenda kwake mwendo wake uwe kati na kati. Ona, uwe kati na kati. Fala yakunu, isiwe mutabatian, anakwenda pole pole, kama mfano nini wakobe. Ona, pole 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 pole. Allahumma labda wewe mtu mzima, ona mtu mzima pale, lakini kuna watu usena katika sala unaenda pole pole, wala musri'an, wala anakwenda kwa mbio kwa haraka, awe kati na kati, asitembee pole pole, wala asiwe ni kwenda nini, kwenda mbio, awe kati na kati. Tuelewana sasa? Lianna fi muqarabati al-khuta duna tabatu'i au isra hatu al-khataya wa raf'a ad-darajat, kwa sababu kukaribiana zile hatua Pasi na kwenda polepole au kwenda mbio kwa haraka, mtu anafutiwa madhambi yake na ananyuliwa daraja peponi. Ona, unafutiwa madhambi na vile vile unanyanyuliwa daraja za thawabu na za kheri. Sio kina mbio utapunguza. Ona, sasa takana uende. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema, salatu rajuli fil jamaa, yani sala ya mtu akiswali kwa jamaa, jamaa kampata imamu, tudaafu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 dhifa, yani inakuwa maradufu, yani anapata swala hii yani ziada, yani inakuwa maradufu akiswali nyumbani kwake na katika soko lake kwa daraja 25. Yani maana mtu akiswali jamaa anapata daraja 25 kuliko mtu kuswali peke yake. Ona, au kuswali katika soko lake. Kitazungumza wanaume. Sasa kunisha swala jamaa imekuja na fadhila. Fadhila hizi 25, katika baadhi ya riwaya imekuja 27. Wadhālika, na hilo, annahu idha tawaddaa, pindi atakapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, udhu wake akafanya uzuri. Udhu kufanya uzuri maana yake nini? Ukatawadha kama alivyoamrisha Allah na Mtume. Thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka akaenda msikitini. La yukhrijuhu illa salah, haimtoi nyumbani kwake isipokuwa nini? Ni swala. Lam yakhtu khatwatan illa rufi'at lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a. Asema hatoenua hatua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyulia daraja na atafutiwa kwa hatua hiyo kwayo madhambi. Kila kienua kwa hatua anaandikiwa thawabu na vile vile anasamehewa madhambi. Wa hutta anhu biha khati'a, anafutiwa madhambi yake. Fa idha salla, atakaposali, lam tazal almalaikatu tusalli alayhi, hawataacha malaika ni wenye kumsalia huyu bwana. Taelezea maana yake nini malaika kumsalia. Maadama fi musalla, muda wa kuwa yuko katika sehemu yake ya kuswali. Sa mtu akimaliza swala asifanye haraka kuondoka, Allahumma labda kuwe na dharura. Lakini kuna baadhi ya watu subhanallah, yani akimaliza swala tu huyo utasema sijui kama alikuwa amekalia makaa ya moto huyo, alafu enda zake, alafu anaketi maskani. Sasa faida maskani nini? Bwana ndaangalia habari, faida habari nini? Kuna habari yote tu. Mtu fulani ameuawa, ndio nini sasa? Ameuawa yule. Sasa ndio nini sasa ameuawa? Ona. Sasa ukibakia katika msikiti swala ikiisha bado thawabu wazipata, uko katika kheri. Malaika wanakuambia wewe, Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu, e Allah msamehe huyu bwana, e Allah mrahamu. Uonaje dua ya malaika yapita? Ombewa dua na malaika, Allah msamehe huyu bwana, Allah mrahamu. Wala yazalu ahadukum fi salatin man tadhara as-salah, hatoacha mmoja wenu katika sala muda wa kuwa anaingojea swala. Sasa kuna baadhi ya watu, mtu saa nyingine hana shughuli yoyote, asoketi msikitini akapata thawabu hizi mpaka ishai, yatoka tu aketi hapo maskani, avuta bangi, avuta bangi, mimi sivuti bangi, mimi nala obit mimi. Wewe washirikiana katika madhambi. Ukiona watu wanafanya madhambi alafu waketi, maana yake nini?
Ndio hivyo. Kwa sababu kuna mambo ya haramu pale, wanasikiza nyimbo, bali wanafunzi, mtu akiwa katika msikitini kuna wanyama, hata wanyama samaki baharini wanakuombea dua wanafunzi. Na katika njia ya kusoma ni darasa za misikitini, kwa sababu watu dogo ni wa kusoma, au labda zamani ilikuwa hakuna vitabu kama hivi. Allah wasamehe masheikh wetu wa zamani, kwa hawana vitabu kama hivi. Sasa alikuwa anafundisha kulingana na vile elimu wao wanaijua. Zamani ilikuwa kuna darasa kama hivi. Sasa alhamdulillah zipo darasa, zipo. Wewe wakimbia kwenda wapi? Antaangalia udaku, kipindi cha udaku. Mtu aswali na kipindi cha udaku ni mzima kweli? Ndio mmoja katika wanachuoni alifundisha kule, kama sikosea, Abdul Qayyum Suhaibani hafidhahu taala, asema wewe hukuandikiana mikataba na Allah. Bwana, hukuandikiana mikataba, hakuna contract yoyote. Yaani ukamwambia Allah, mimi nileta duniani lakini mimi nitaondoka mwezi fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, hujui. Sasa kwa nini wewe hujui alafu wabahatisha maisha yako? Na ujue wazi kwa hii dunia hapa hapa, hiyo ndio fursa hii. Mtu fursa hii akiipoteza kwisha. Ukifariki ndio kwisha, huwezi kurudi tena nyuma. Ah bana, unajua malakul mauti subiri kama dakika 5 hivi. Kulikuwa kuna baadhi ya vitu fulani hakuna, hakusubiri hata wafanya wema. Hata kama watu wa darasa wa rad mahizbi yochukua roho yako hivyo hivyo ukiwa rad mahizbi. Unaona? Sasa tujipatilize kabla haijafika wakati ukashindwa kufanya mambo mengi. Kuna baadhi ya watu akiwa mgonjwa zaidi ndio haya, chukueni hizi kaimati pelekeni msikitini siku Alhamisi. Mbona siku zote upeleki mpaka uko mgonjwa? Alafu mkumbuka imamu hapa. Sijui kama imamu yafuatiwa hivyo. Nimwambie imamu tupige dua hapa sasa kile nisikie hiyo dua alafu mwenyewe nisimamini pia. Sasa mbona ulivyokuwa uko na nguvu zako, mbona alikuwa tukuoni? Rawahu al-Bukhari wal-lafdhu lahu, tamko ile Bukhari na matamko yake, wa Muslim na Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. وروى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hadithi nyingine muhimu sana. Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake kwa sahaba huyu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu asema Mtume, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala adullukum ala ma yamhu Allah bihi al-khataya, je, siwafahamishi yale ambayo Allah anawafutia nyinyi madhambi yenu, wayarfa bihi darajat, na vile vile mnanyanyuliwa daraja. Kuna mambo fulani mkifanya Allah anawafutia madhambi yenu na mnanyanyuliwa daraja, mnapatiwa thawabu. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema masahaba, kwa nini? Hebu tuelezee mtu wa Allah, tuelezee sisi tujue. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, isbahul wudhu'i ala al-makarih, isbahul wudhu'i ala al-makarih, kueneza udhu wakati wewe unachukizwa na hali ya anga, wakati wa baridi. Makusudi yake hapa si watawadha wakasirika, wala tunaona sio? Yani Mtume sasa anakusudia hapa mtu kutawadha wakati wa baridi. Kuna baridi alafu atawadha. Sasa ile baridi ile ya kuchukiza ile baridi, wakati ule baridi ikiwa tawadha wewe una thawabu nyingi wewe. Allah anakusamehe madhambi yako na unaandikia thawabu. Hata wakati wa baridi kali ile mtu atawadha, pengine mtu anaweza kutawadha na maji, hata maji ya moto sasa. Kuna Saudia kule Hafr Batin kule kuna Sheikh Abdullah Salfiq, kuna baridi ajabu kule. Wakasatu alkhuta ila almasajid, na hatua nyingi kwenda msikitini. Unaona? Yaani ukiwa uko mbali na msikiti ndio thawabu azipata nyingi zaidi kuliko aliyo karibu na msikiti. Hii pia Allah anamsamea mtu madhambi kumfutia, Na anamwandikia daraja za thawabu. Wa intidharu sala baada sala, ona, na kusubiri sala baada ya sala. Ona hii muhimu sasa, ukawa uko msikitini, utoki msikitini, wajua wazi tena alhamdulillah kuna darasa msikitini, uenda wapi wewe? Kidogo wasema kuna darasa, uweze uketi msikitini, lakini darasa ipo alhamdulillah, fika mpaka ishai. Kusubiri, ona, kusubiri sala mpaka sala hii pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi na vile vile anakuandikia thawabu nyingi sana. Fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Wa hadha thawab, Sheikh asema na thawabu hizi kama yakunu fi dhahabi, kama inavyokuwa katika kwenda msikitini, fa innahu yakunu aidan fil iyab, vile vile inakuwa pia wakati wa kurudi. Kata kurudi vile vile, ukirudi urudi na utulivu, sio vile vile mpaka ufike nyumbani kwako. Tumeelewana sio? Kwenda unaandikia thawabu na ukirudi pia unaandika thawabu. Kuandikia thawabu sawa, daraja yake ipi? Ndio isha kaitaja hapa. Qala fa fi sahihi Muslim an Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu. Uni Ubay ibn Ka'b ni sahaba mkubwa sana, anafahamika kwa utukufu wake. Allah alimpa Qur'ani. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalisha, alafu akatatizika na kiraa, akasahau baadhi ya aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii imetokea ili ikitokea kwa maimamu wajue watafanya nini. Baada ya sala kuisha, Mtume akamwambia, wewe asallaita maana, umesali pamoja na sisi wewe? Ndio. Akamwambia, famama naka antafta alayya, ni jambo gani lilikuzuia kunikumbusha? Cheke kwa sunna, imamu akikosea akisahau anakumbushwa, na huyu mwenye kumkumbusha la atakana awe anaifahamu Qur'an, awe yuko karibu, si mtu kwa safu ya 4 huko 7 alafu sasa takuwa ni fujo sasa hivi kwa mbali. Iliposhuka suratul Bayina, lam yakun alladhina kafaru, wazee sema lam yakun, aliambiwa Mtume sasa akamsomee sahaba huyo Ubay bin Ka'b, nenda akamsomee. Akaambia Allah amenituma nikusomee sura hii. Akasema Allah amenitaja mimi? Ambia Allah amekutaja wewe na kabila lako na jina lako. Pale pale sahaba akalia. Alafu leo mashia sema Ubay ni kafiri. Qala, asema Ubay bin Ka'b radiyallahu ta'ala anhu, asema kana rajulun la a'lam rajulan ab'ada min almasjid minhu, asema kulikuwa na mtu sijui katika mtu yoyote ambaye alikuwa na mbali katika msikiti isipokuwa ni yeye. Yaani kulikuwa na mtu mmoja ambaye hakuna mtu yoyote ambaye amemshinda yeye, yuko mbali na msikiti sana. Tumeelewana sasa? Yaani amempeleza sasa kuna mtu fulani hapa simjui mwingine isipokuwa ni yeye, yeye ndio yuko mbali na msikiti kuliko wengine. Wakana la tukhti'uhu salatu, na ikawa sala haimpiti licha kuwa yuko mbali, licha kuwa yuko mbali na msikiti, lakini sala haimpiti. Imamu akija Allahu akbar, yeye yuko nyuma yake, takbiri ipata vile vile. Qala faqila lahu au qultu lahu, kasema kuambia kwake yeye, au Ubay akamwambia yule bwana, law ishtaraita himaran tarkabuhu fi dhalma wa fi ramda, asema waonaje lau ungenunua punda ukawa unampanda yule punda wakati wa usiku, giza lile, ukija ishai, magharibi na asubuhi, na wakati ukiwa na jua kali, adhuhuri, alasiri. Tuona waonaje, itakuwa ni uzuri, kwa sababu wewe uko mbali na msikiti. Sitaonelea afadhali marefu nunua nini punda. Kama sasa hivi kwamba nunua gari, nunua pikipiki, nunua baiskeli. Ona, kuna wakati wa giza, kuna wakati wa jua kali. Qala, angalau bwana alimwambiaje sahaba? Akamwambia ma yasurruni anna manzili ila jambi almasjid. Ala subhanallah, ala watu walikuwa na ucha Mungu. Asema hainipendezi kwangu mimi kuwa nyumba yangu iwe karibu na msikiti. Wewe si lengo lako ataka hilo. Malengo lako ataka mimi niwe msikitini, karibu na msikiti. Kuna baadhi ametaka karibu na msikiti. Asa mimi hainipendezi Kwa nyumba yangu iwe karibu na msikiti, upande wa msikitini tu. Asema inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid, mimi nakusudiwa niandikie kwangu mimi mwendo wangu kwenda msikitini. Allahu akbar. Mimi napenda niandikie kwangu mimi mwendo wangu kwenda msikitini, warujui, na kurudi kwangu. Hapo ndio mahali shahid, kwenda msikitini kuandikiwa thawabu na kurudi. Idha raja'tu ila ahli, nitakaporudi kwa wake zangu na watu wangu au jamaa yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kajama Allahu laka dhalika kullahu, kwa hakika Allah amekusanyia hayo wewe yote. Subhanallah. Sasa tutapata faida kuwa mtu akenda msikitini akirudi msikitini bado anaandikiwa thawabu. Sawa, sio swali. Lakini si vibaya ikiwa mtu labda amepata nyumba iko rahisi karibu na msikiti na uwezo wake ndio huo, basi ingia hapo, asijipeleke nyumba mbali na hana uwezo. Ndio hivyo, tuangalie uwezo wake. Ndio nyumba karibu na msikiti, rafiki yangu sasa baba namjua yule atanifanyia rahisi yule, lakini kule do mbaya na bajeti zangu itanitatiza, basi hapo. Lakini natakana ieleweke, si vibaya mtu akija msikitini na gari na pikipiki, maana kuna baadhi ya watu ona sasa ashazungumza hivyo, sasa hao punda tutawapata wapi? Hapa punda inakuwa kama daraja ya gari huko. Mtu akija na gari, lakini mtu hata akija na gari, lakini yule ambaye alikuja na miguu ana thawabu nyingi yule. Haikukatazwa swala ya Ijumaa uje swala na gari, kukatazwa. Lakini wale waliotembea na miguu wale wana thawabu nyingi. Kisha shekhe akataja hadithi hii ambayo si hadithi sahihi, ni hadithi dhaifu. Aliposema hapa wayaqulu, na aseme wakati anapoenda msikitini, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailin alayka wa bihaqqi mamshaya hadha fa inni lam ukhraj wa fa inni lam akhruj asharan wala batara wala riyaa wala sum'a kharajtu ibtiqa'a sakhatik wa ibtigha'a mardatik as'aluka an tunqidhani minan nar wa an taghfira li dhunubi jami'a innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hadithi hii si sahihi, ni hadithi dhaifu. Na hapa sema wal hadithu dhaifun, hadithi hii ni dhaifu. Fi isnadihi Atiyatu ibn Sa'd al-Aufi, kuna huyo Atiya yani Sa'd al-Aufi. Qala al-Hafidh fi at-Taqrib, Hafidh ameelezea Ibn Hajar katika Taqrib, saduqun yukhti'u kathira, huyu ni mkweli lakini anakosea sana. Wa kana shi'iyan mudallisan, na huyu alikuwa ni Shia akifanya tadlis katika hadithi. Wa huwa fi musnad Imam Ahmad, na hii iko ndani ya Musnad Imam Ahmad. Wanzar silsila ad-dha'ifa lil-Albani, vile vile tazama silsila ad-dha'ifa li Sheikh al-Albani rahimahullah. Walau sahha al-hadith, Sheikh Abbas asema law hadithi hii itasihi, lam yakun fi hujjatan, haitakuwa hoja lijawazi tawassuli bil ashkhas. Angalia maulama salafi mpaka katika masala hadithi hapa ndani fiqh wanazungumza aqida. Ona hata sema lao hadithi hii tasihi haitakuwa ni hoja kwa nini? Kwa kujuzu kujikurubisha kwa watu. Hapa alisema li'annahu tawassala bihaqqi sa'ilin, kwa sababu amejikurubisha kwa haki ya wenye kuomba. Wa huwa al-ijaba, nao ni kuitikiwa dua. Wa min asma'illah al-mujib, na katika majina ya Allah ni al-mujib. Wa min sifatihi al-ijaba, mwenye kujibisha dua. Sasa haifai kujikurubisha kwa yani kujikurubisha kwa watu kwenda kwa Allah ni makosa. Hii kama mfano hili, wa bihaqi Muhammad la tu'adhib hadha al-mayyit, ndaleka au wa binuri Muhammad. Ukiwa na shida Unakwenda labda kwa mtu mwema, unamwambia niombee dua, atakuombea dua. Sio nakwenda Mola wangu kwa matendo ya shekhe fulani na kuomba unisaidie. Vipi? Ona. Na hii masufi unaifanya. Asema Allahumma wa bihaqi Muhammad wa bijahi Muhammad, na kwa haki ya Muhammad na nuru ya Muhammad, la tuadhib hadha almayit, usimwadhibu maiti huyu, haifai. Kwamba Allah ya Rabbi, na sehemu hii hapa ilivyo ni kwa hapa, ni katika sehemu hii hapa kaburi fulani la mtu fulani hivi, usimwadhibu huyu maiti, au Rabbi nisaidie mambo yangu, ni mambo ambayo hayafai. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala ameandika kitabu At-Tawassul, kuelezea kujikurubisha, ambayo ni jambo ambalo masufi wamepotea katika mlango huu. Sasa nenda kwa mtu mwema akuombee dua, yuko hai wamuona, lakini wao wanakwenda kwa watu waliokufa, mtu ambaye hayupo, mtu yuko kule Sudais, yuko Maka, Sudais na kuomba unisaidie. Usaidie nini? Kutumia pesa. Nitakuwa nimekuwa hapo. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.